Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Afya kutambua na kuainisha tiba za asili zinazotumika kwa kuzifanyia utafiti na kuziboresha ili kusaidia kupunguza tatizo la uhaba wa dawa. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Solo.
Mama Samia ameeleza hayo alipokuwa akifungua mkutano wa siku 4 wa waganga wakuu wa wilaya na mikoa nchini mjini Dodoma wenye kauli mbiu isemayo mifumo na huduma bora za afya ni nguzo muhimu kuelekea Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Amebainisha tiba asili zitokanazo na miti shamba, mizizi na matunda zikifanyiwa utafiti na kuboreshwa zinaweza kutoa matokeo mazuri.
Tuzifanyie utafiti, na tutakaporidhika na utafiti kwamba hii kweli ni dawa inatibu kitu fulani, basi tuisajili. Tusajili anayeshughulikia, tusajili dawa yenyewe na tuone jinsi tutakavyoweza kuiendeleza.
Mama Samia ameonyesha kushangazwa na matukio ya kubainika kwa madaktari bandia katika baadhi ya hospitali.
Tumekuwa tunasikia cases ambazo hazipendezi kuzisikia. Muuguzi kafanya hili kwa mgonjwa, daktari kafanya hili kwa mgonjwa, lakini hayo ni matokeo ambayo yanaweza yakatokea. Kinachoniumiza zaidi kusikia kuna daktari feki. Anaingiaje? Anapita wapi? Anaajiriwa vipi?
Ummy Mwalimu ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Akaelezea namna serikali inavyofanya kazi ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Huwa ninapata faraja, ninapata nguvu, ninapata msukumo mkubwa hata kama kunajadiliwa hoja ya gesi, kunajadiliwa hoja ya viwanda, hoja ya kilimo, utatumia tu njia yoyote kulinkisha na masuala ya afya, hasa afya ya mama na mtoto. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Hali ya vyoo na mifumo ya maji taka katika jamii yetu, hususan maeneo ya vijijini na miji mikubwa, bado ni changamoto, kwani hali hii imekuwa hatari kwa afya ya wananchi na uchafuzi wa mazingira.